Njia zote za kusafirisha umeme kupata athari na kupelekea kwamba kushindwa kusafirisha umeme maeneo hayo na kukaa giza kutokea kimbunga kilivyoanza ile jana mpaka kufika leo hii jioni. Athari ya pili ni jengo la uzalishaji umeme lilipata madhara ya kuezuliwa baadhi ya mabati yake na kusababisha maji kuingia kwenye zile generator pamoja na zile control zake na mwisho wa siku kushindwa kugenerate umeme. Athari nyingine ni minazi pamoja na miti mbalimbali kuangukia njia ndogo za umeme. Lakini nyingine ilikuwa ni nguzo nyingi kuvunjika na kuanguka, lakini zingine kuinama kutokana na upepo mkali. Lakini nyingine ni kukatika kwa nyaya za umeme, zimekatika kabisa, ziko chini baada ya kuangukiwa na miti pamoja na minazi. Lakini kingine service line. Service line ni zile zinazowapelekea wateja umeme, nyingi zimeng'oka zikiendana pamoja na kuharibika kwa mita zao wateja wetu. Sasa baada ya athari hizo, lakini kuna moja nyingine tena ni kuanguka na matransformer. Kuna transformer kama mbili zimeanguka chini kabisa flat. Sasa hali ikoje mpaka sasa hivi? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuacha kwa mvua na upepo majira ya saa 4 leo asubuhi ndipo tulipoanza kufanya tathmini ya awali, ambapo gharama nitakazozitaja hizi ni tathmini za awali ambazo tumezipata kupitia reports za wateja mbalimbali ambao wanapiga simu na kueleza kuna hiki na kile na kile. Lakini ile tathmini ya kina ni mpaka sisi tufike maeneo ya tukio ambako sehemu nyingi ilikuwa hatujafika. Kwa hiyo baada ya kukatika kwa mvua mpaka tunafika jioni hii tuliweza kubadilisha au kuzirejesha nguzo 5 za njia ya usafirishaji umeme maeneo ya mjini, na zimeweza kukamilishwa, wakati zile za vijijini hazijafanyiwa kazi. Zote nguzo za laini ya vijijini pamoja na ya mjini, kwa mujibu ya taarifa za hizo simu tumepata karibia nguzo 60 zilizoanguka kabisa, njia kubwa ya kusafirisha umeme. Na ukarabati wa bati zilizoezuliwa na kimbunga umeweza kukamilika mpaka kufika jioni, tumeweza kurejesha zile bati, ikiendana pamoja na kusafisha maji yaliyokuwa yameingia kwenye mitambo, pamoja na kukausha zile controls ambazo zilikuwa na zenyewe zina misbehave. Kazi hiyo imeweza kukamilika na tukaweza kufanikisha kurejesha uendeshaji wa ile mitambo. Lakini kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kazi ya uondoaji wa miti pamoja na minazi iliyoanguka. Hii kazi na yenyewe tumejaribu kuifanya kwa kiasi kidogo maeneo ya Kilindoni, lakini sehemu zingine hatujaweza kufika. Lakini nakadiriwa ile minazi ilivyoanguka imeangukia spani 85. Spani 85 ni kati ya nguzo na nguzo, ile sehemu ndio tunaita spani. Kwa hiyo minazi imeangukia katika spani 85 kwa ujumla wake. Lakini pia nyaya za njia ndogo ya kusafirisha umeme hizo zimekatika, zimeweza kurekebishwa chache na kuwekwa katika mazingira ya usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nguvu kubwa toka wakati kimbunga kinaanza, majira ya saa mbili mbili, saa 3 usiku sisi tulikuwa site, mpaka kilipokuja kuanza kuchanganya ni kuanzia kwa majira ya saa 8 usiku na ile alfajiri ikawa kimechanganya zaidi. Sasa sisi nguvu kubwa tuliweka kwenye kuokoa maisha. Kuokoa maisha zaidi. Nguzo zinaanguka, sisi tunakimbilia. Kwa hiyo tulikuwa site mvua zote zile mpaka ilipofika saa 4 tulikuwa site, na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna aliyepoteza maisha kwa ajili ya kunaswa na umeme. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, service line tulizozipokea ambazo wananchi wamelalamika hapa imebomolewa, hapa imebomolewa, hapa imekatika, tumepata service line 250 ambazo nyingi hazijarejeshwa bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, Resources tulizonazo hazitoshelezi kukamilisha kazi ya urejeshaji wa miundombinu yote ambayo imeweza kuharibiwa na hii kimbunga. Na tukiendelea na resources hizi tulizonazo kuirejesha miundombinu hii mpaka ikae katika hali ya kawaida itatuchukua zaidi ya wiki moja ili iweze kurejea katika hali ya kawaida. Na resource nyingine tulizonazo, tuna nguzo za hizo usafirishaji, ziko nguzo 50. Utaona kwamba zile zilizoharibika na kuvunjika kabisa moja kwa moja ziko 60, lakini tulizonazo kwenye stoko yetu ziko 50 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka TANESCO taarifa yetu iko hivyo, lakini sasa tulipofanya makadirio kwa haraka tumeona kwamba hizo nguzo pamoja na mita na hivyo vitu vingine vyote ambavyo vimeharibiwa gharama yake inakadiriwa kuwa milioni 70 laki sita na elfu ishirini. Yeah. Hizo pesa ndo zinakadiriwa kwamba zinaweza zikatumika katika kurejesha ile miundombinu katika hali ya kawaida. Kama nilivyosema awali, haya ni makadirio ya awali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi kwamba kuanzia kesho tutaanza kufanya tathmini halisi ya huko vijijini na kuanza kurejesha.
Milioni 70 na ngapi?
Milioni 70 laki sita na elfu ishirini. Hizo ni gharama za vifaa pamoja na nguvu kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, lakini kubwa zaidi shida yangu mimi ni manpower na nipate gari kwa ajili ya kuweza kurejesha hiyo miundombinu. Asante. Kuwa na janga kubwa kuliko wilaya zingine. Sasa kwa mkoa wamesema wataunga mkono kwenye hilo, lakini changamoto ni kama vile ulivyotuelekeza kwamba kivuko hapa kitasimama kwa sababu ya hii hali, lakini wale kule mkoani walikuwa tayari kutoa gari na nguvu kazi waweze kuja mara moja kwa ajili ya kurescue situation.